Bana, Dar es Salaam Derby mara baada ya kufungwa pale Mwanza, sasa inaelekea Zanzibar. Mbona umecheka ndugu yangu?
Ah, unanichekesha. Unajua kuna vitu vingine bwana Ngwale lazima ufurahi tu, maana ukisema unune kaka, hata ukinuna unamnunia nani baba? La, itabidi ufurahi tu kaka. Maana anakwambia mipango sio matumizi, mwisho wa siku sasa. Lakini mimi ninachokishangaa kitu kimoja bwana Ngwale, amenifunga Ashura anashangilia Asha. Haya maajabu ya Musa haya kaka. Sisi kama mashabiki na wanachama kupitia management nzima ya Dar es Salaam Young Africans tumelizika kabisa, kwa sababu ukiangalia Azam FC ni moja kati ya timu ambayo mpaka sasa hivi naweza nikasema hata kwenye ule udabi mnaosemaga sijui mimi na Simba sijui watani. Sasa hivi dabi sasa hivi haipo. Sasa hivi dabi lo baki hapa Dar es Salaam au Tanzania ni Yanga dhidi ya wafunga madishi Azam FC. Baba wale jamani hatari. Ile miji baba ni hatari baba. Wanatisha kaka. Unajua kwa nini nasema wanatisha? Unajua kwenye mpira miguu bwana Ngwale wanakwambia mchezaji mmoja akipungua kwenye kikosi husika, wanakwambia timu pinzani nao wanaocheza nao kila kadi nyekundu, yani kule unawaachia gap wenzio, inakuwa shughuli kwa wenzio. Lakini ukiangalia ile miji baba ile wale wafunga madishi wale baba, kwa ile mechi ya juzi ya nusu finali kwenye FA, ile miji baba imecheza nusu, lakini inaonekana kama haijapungua vile kaka baba. Ile ngome inakwambia ilikuwa piga tupige baba, ile mechi ilikuwa ngumu ile baba. Sasa ile tuseme kufunga amerudisha, anakuambia amekupa buku amerudisha change, amekupa buku amerudisha change. Yani kama nilienda kununua juisi kwa wale watoto wale, kwamba nilikuwa nanunua wananiipa juisi afu juisi yenyewe wanaipunguza vile vile. Ah, ile miji baba hatari kaka, wako vizuri kaka.
Sasa mnaenda Zanzibar vipi sasa?
Sasa kwenye mechi ya tarehe 24 naweza kesho wanakuambia kwamba usiyempenda ndo yule yule upo naye. Unakwambia yule tunaondoka naye tena. Sasa tunatoka Mwanza kule tunaelekea zetu Arusha nani kwenye visiwa vya Makarafu Zanzibar kule. Niwaambie mashabiki wote kwamba mechi hii tunasema no street not surrender. Unajua hii mechi nao tunakwenda kucheza kama nusu finali tena kwa mara nyingine, kwa sababu ni mechi moja kati ambao inatazamwa pande zote mbili, kwamba mechi hiyo nikipigwa mimi watoto wa Mudi kwa watakuwa wanashangilia kwamba ubingwa wa kwao. Sasa nikiwabufua watoto wa Mudi tutakuwa tumewakata maini. Sasa nini kifanyike? Kuanzia benchi la ufundi, mashabiki, wanachama, wachezaji wajue kabisa mechi ya tarehe 24 wasiseme ya ligi kuu, mechi ya tarehe 24 waseme ni zaidi ya fainali. Kwanza tunakwenda kulipa kisasi kwamba mnamo tarehe 21 kwenye kombe la FA tumetolewa ujue. Kwanza tumenyang'anywa lile kombe. Yaani mpaka sasa tushanyang'anywa ujue. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa bingwa kombe lile la FA. Mpaka sasa vile kombe sasa hivi linaelea. Wanakwambia wenyewe halina mwenyewe. Sasa wanakwenda kukutana mtu na shoga yake. Leo wafunga madishi dhidi ya watoto wa Modi. Yaani Azam Energy kwa Mo Energy. Sasa wataenda kuuana mbele ya safari. Sasa tusikate tamaa, mzungu anakuambia no street not surrender, kwamba tumekosa FA, sasa bado kombe la ligi kuu Tanzania bara nalo ni mimi bingwa mtetezi. Sasa tukipigika huko tena kwamba hili kombe makombe msimu huu tutasema kwamba makombe yote tumeachia. Kwanza itakuwa ni fedhea. Tupigwe mara mbili na wafunga madishi. Tutakuwa wanyonge vile vile. Alafu vile vile tunyang'anywe makombe yote ya ligi kuu na FA. Yaani tuambulie patupu. Ah baba, hiyo goma mimi siwezi kukubaliana nayo kabisa kaka. Haiwezekani kaka. Ingawa wanakuambia kwenye mpira miguu wanakuambia anadunda. Hata juzi wakati naongea na rafiki zangu akina Allen Nimwa Benedict Lota Asante Mara Mayunga Mayunga akina Ronaldo Luzao Likadi kule, wananiambia rais wa kike wote Tanzania waambie mashabiki wote na benchi la ufundi kwamba mechi hiyo nitakuwa twende tukacheze mpaka finali. Na hisi hata viongozi wenyewe hata wachezaji wenyewe wanalijua hilo, kwa sababu mimi ndo bingwa mtetezi. Kwanza tulianza kupoteza kombe la muungano kule Zanzibar, tumekuja tumepoteza FA na ligi kuu nao tupoteze. Ni moja kati ya mechi ambayo kiukweli kabisa tena tunakwenda kukutana na Azam tena wale wale ambao ni wabishi, hata kila kadi wanakuja tu. Yaani naweza nikasema Azam FC wapo kama wa Vietnam. Unajua wa Vietnam walivyo. Kila ukiwapiga wenyewe anakuja tu, ndo Azam walivyo kaka. Kwanza magoli yote matano ya juzi yale. Yaani yote yamepigwa kwa vichwa. Yaani ya kwetu sisi mawili ya vichwa, hayo matatu ya na wafunga madishi nao yote ya vichwa. Kwa mpira juu ile wajuze. Yaani ulikuwa unakwambia ni mwendo wa hedi tu. Kachang kachang mwendo wa hedi. Ulikuwa mwendo wa hedi tu kaka. Juzi magoli yote wewe nenda kaangalia kaka.
Nimeona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema goli la Depu lilikuwa ni goli halali dhidi ya Azam Football Club. Ni kweli?
Goli la Depu naweza nikasema kwa macho ambao ukitazama kwa unajua kwa yule anayetazama kwa macho kawaida kawaida atasema sio goli, atasema offside. Lakini mimi naweza nikasema lile goli kama ndo angekuwa mtoto wa Modi, lile goli ingekuwa kati kule. Si nielewana si? Kwa mimi hapa nikitikisa miwani yangu ya VAR hii, ile goli halali kaka. Yaani halali kilia kabisa. Ila kwa sababu walikuwa na mipango yao sisi tutolewe ili wanasema tulipoteze kombe, ndo matako akasema offside. Lakini ukiangalia vizuri vizuri kitikisa hata ni mwenyewe nikitikisa miwani, goli halali kabisa.
Lakini tunasema tuseme hivi, unajua katika mechi hizi za mwisho mwisho hizi yatatokea mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa tusiangalie mechi ya juzi, sasa tuangalie kwenye mchezo husika. Ile tuseme imeshaisha, tuseme no street not surrender, tuchukulie sisi ni askari tuliopigwa risasi za kichwa. Sasa tunatukufa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni, mfunga madirisha anatupiga yule yule. Na usiombe usije ukamkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Sasa Azam FC yake mfunga madirisha ametukaba sisi wauza visu. Sasa siku ya Jumatano, yani kesho, anakwenda kukatiza kiwambazani tena kwa muuza visu. Kwa hiyo tuseme yalopita Mwanza tuachane nayo. Kwa sababu yani tukianza sasa hivi tuanze kujadiliana, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna majadiliano aina mbili, kwamba moja watu wanauliza kwa nini goli la Depo limekataliwa. Mbili, watu wanauliza kile kichwa alichorudisha nani? Alikuwa Baka yule. Kile kichwa alirudisha hivi, alikuwa na mawasiliano vizuri na Diarra na kuangalia pembezoni kwake kulikuwa kuna nani. Sasa alipopiga kile kichwa kile, kumbe huku nyuma kulikuwa kuna kitambala. Ndio kile kitambala kagusa ule mpira kidogo, ndio maana ukiangalia ule mpira ulikuwa unaenda wenyewe tu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa tukianza malumbano sasa hivi kuelekea hizi mechi tatu za ligi kuu zilizobakia, haka tunakwenda kupotezana mwisho wa siku. Sasa baada tuanze kuangalia tu focus na kuchukua ubingwa, tutaanza kulaumiana wenyewe, mwisho wa siku tutakosa makombe yote mawili. Kama FA tayari tushalikosa. Ligi kuu tukianza malu. Sasa kinachotakiwa ni mshikamano. Hata baba wa taifa alishasema kwamba ukiwa kwenye biashara, vita, kilimo, kivyovyote vile, kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo tuchukulie mchezo wa siku ya Jumatano kwamba tunakwenda kukutana na Azam FC aka wafunga madishi waliochangamka hata akiwa nusu. Kwanza Ibenge ni mmoja kati ya kocha professional akiwa kwenye timu yake ya Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa, nakumbuka alitupigaga kwa Mkapa, akatupiga kule nani. Yaani mimi mechi ya juzi ingeniuma kwa mfano, ningefungwa na timu zingine zingine hivi ingesema ni, lakini Azam baba wako bora kaka, wana uwekezaji mkubwa kuanzia viongozi, benchi la ufundi mpaka na kocha wao.
Vita na Ibenge ni nzito sana.
Na ndio maana hao wanaofurahia watoto wa Mudi hawajamjua Ibenge ni nani, na kama wanamjua basi wanajizima data, kwa sababu watoto wa Mudi wanavyofurahia wanajifanya wamefichama kwenye shamba la karanga. Lakini tutaona kwenye mechi, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara hao wafunga madishi waliwagonga watoto wa Mudi. Sasa wanajizima data, wanasema, maana sasa hivi unajua na msemo gani watoto wa Mudi wanakwambia eti Mai katukimbia, maana wanatuita si Mai tena, wanakwambia tumewakimbia. Hivi mimi niwakimbie kwa lipi? Kwa sababu gani? Unajua mpaka anakwenda mtu kuingia kwa finali au mtu anatolewa kwenye nusu finali, tunaangalia amecheza na nani. Sasa ukiangalia ule mchezo wa tarehe 20 na ngapi, tarehe 20 ule walipokutana na mtu na dada yake wale Coast wale, yani Coast na watoto wa Mudi, shamba la bwana Eli mbuza bwana pipa na mfunika Asha na Ashura. Na ndio maana kwenye mechi ya tarehe 20 tunasema Asha 4 Ashura 0, sio nielewana? Sasa mechi ya tarehe 21 wanavyotucheka sisi, angalia Azam wana ubora kiasi gani. Alafu ukiangalia Azam ile mechi alikuwa anaitaka zaidi, kwa sababu Azam kwanza hajachukua ubingwa, ana miaka kede wa kede. Kwa hiyo ile mechi alikuwa anaitaka. Sasa tuseme kwamba kelele mwisho Mwanza, ukienda kule Zanzibar kule siku ya kesho hatunatamba wananchi. Niwaombe mashabiki twende kwa wingi kweli kweli pale visiwani Zanzibar, twende tukaanikize, kwa sababu wachezaji wakifika uwanjani wakiangalia kwenye majukwaa wakiona mashabiki tupo wachache, akasema hey, kumbe mashabiki wenyewe shakata tamaa, hata wachezaji wenyewe nao watakata tamaa. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Twende tukawatie morali. Kinachotakiwa twende Zanzibar kwa wingi, twende tukaanikize kwamba bwana, no street not surrender, piga hao baba, na tutagaragaza kweli kweli baba.
Unakwenda kuwasha moto Zanzibar.
Moto mimi tena wa kwanza, yani mimi wa kwanza kuingia katika visiwa vya Zanzibar, ingawa timu ishatangulia, lakini mimi siku ya kesho nitakuwa na sasa hivi unavyoona naenda bandarini kukata tiketi kule.
Unaenda kukata tiketi.
Mapema kaka, naenda kule, unaona bwana, naenda kule kukata tiketi kwamba nahakikisha kwenye msemo wa baba taifa usikate tamaa. Wanasema daima mbele nyuma mwiko, no street not surrender. Kaka mimi nimekwambia hivi, Azam salifurahia kule Mwanza kule. Sasa tunahakikisha tunamtoa michozi kule Zanzibar kule, atarudi analia kwenye boti.
Unaenda?
Kule Mwanza sasa amefurahia kule. Sasa huko Zanzibar huko tunahakikisha tunaenda kulitoa michozi, na michozi yote itakuwa kama ya samaki, kwa sababu atakuwa anaelea kwenye bahari, tunamdunda kule, unaambia mpaka michozi yote ende na bahari. Baba, hiyo mechi ya Jumatano tunahakikisha na Ndala. Hilo pira unakwenda kumpigia siku ya kesho. Baba la baba mkanye mwanao atoke mazoea na watoto kaka. Ndio mechi kwenda kutangaza ubingwa hiyo. Nimekwambia Ibenge, nimekwambia kanipiga siku. Na ndio maana ukiangalia ile mechi ya juzi ilikuwa piga ni kupige, kwa sababu nakwambia zimepigwa 120 za kiume wale, unaona bwana. Kwa hiyo zile 120 za kiume, kama una wachezaji wavunja kuni kama akina Chama watoboi pale. Na ndio maana ukiangalia ile mechi ya 120 kwanza duniani kote nusu finali zinaendaga 120, zikiisha inakwenda miguu ya mtu mzima penalty. Ndio hiyo inaitwa wamekutana watu wenye mapafu. Yaani juzi tumekutana majiant watupu wote tunaolingana. Ndio maana nimekwambia dabi iliyobakia sasa hivi ni moja. Yanga dhidi ya wafunga madishi, au wanasema tulikutana wafanyabiashara wa juisi dhidi ya wanunuzi wa juisi. Sasa zile juisi wenyewe akaamua kuzichukua juisi zake, lakini tuseme no street not surrender.
Bwana, mashabiki wa Simba wanakuambia kesho wako na Azam, wanakuwa kitu kimoja na Azam.
Asiyejua nani? Mtoto wa Mudi, ndio maana nimekwambia.
Katika ile miji baba minno loi kodi minne miwili shakufa. Wale nani wana Mungu wale wamepasuka, walimpa milioni 25 kapasuka yule nani Mgunda katupa katema pesa. Tukaenda kwa mashujaa kule, nani yule nani anaitwa nani yule Gujulio, yeye mwenyewe alipewa milioni 25 kaidiwa na nyumba naye katapika. Sasa tukaja kwa wafunga madishi, watoto muda alikuwa upande huu. Sasa mechi ya juu ya tarehe 21 wamewini. Sasa wale wamekutana mtu na shoga yake wale pipa na mfuniko, Azam na wafunga na watoto wa Monde, mtu na shoga yake. Kwa hiyo wale lazima waendelee. Ndio maana nimekwambia mechi ya kesho inatakiwa tujitolee sisi mashabiki. Mtoto wa Mudi mechi hiyo anaitaka tena tena mechi ya kesho. Mimi naweza nikasema mtoto wa Mudi lazima itembeze vibasha kwa wafunga madishi, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo kila mmoja anaitazama. TFF anaitazama hiyo hiyo, kwa sababu mechi ya kesho tukimgalagaza TFF anatukabidhi kombe kabisa, kwa sababu ni mechi ya kesho. Mechi ya kesho tukimgalagaza wale mfunga madishi, yani ligi kuu Tanzania bado tunasema I'm finished. Na ndio maana watoto zilizobakia huyo nani huyo TRA hatutishi kaka. TRA moja yani yule nani Chabwedo, yani TRA, yani kwanza tukimkunguta huyo mfunga madishi, ndio maana nimekwambia mechi iliyobakia hapa ni moja tu zidi ya mfunga madishi, lakini huyo TRA huyo tunakuja kudili naye, huyo tunampeleka Kenya. JKT kutoka tushamaliza shughuli, kwa sababu mimi nikicheza mchezo wa kesho namzidi point 5, hata likicheza kule na nani wale nani Mtibwa kule atarudi pale pale kwamba atakuwa na mzidi point 2. Tukicheza na nani wa TRA nitarudi pale pale point 5. Sasa tukiwa point 5 tunasema kila mmoja ashinde michezo yake yote. Huyo JKT tusumbue sisi mechi ya mwisho. Hiyo mechi kuna kabidhiwa ubingwa kaka. Sasa ngoja kwanza. Kwanza hatuwezi kwenda mpaka mwisho kabisa. Mimi nahitaji michezo yangu miwili au mmoja tu, kwa sababu Toto la Mudi uko mbele unaweza ukashangaa kafa huko, kwa sababu mpaka sasa hivi ni moja kati ya timu ambayo haina wachezaji. Ana pila Gimbi, pila Kombolela, ana wachezaji, ana wachakalikaji, anawavunja kuni. Kwa hiyo sisi tunachoangalia mechi ya kesho. Niwaambie mashabiki wa Yanga, mechi ya kesho kama fainali. Yani kama kuna mtu kakata tamaa, yani asikate tamaa. Hata rafiki zangu akina Allen Limo Benedicto Lota Lisante Mayala Mayunga Leona Dizoli kadi huko, wakina Nashi wanasema rais wa Tanzania, hiyo mechi ni ya fainali. Tena ni zaidi ya fainali. Mechi ya kesho kwenda kuamua ubingwa kaka.
Zungumza na kina Yahe.
Ya he ya kina Aisha, ya he twaja Zanzibari, maana sio kesho, twaja sie. Mtu andalie pweza, maana kesho kuna mechi kali hapo New Amaan Zanzibar. Nyewe Wapemba karibuni pale New Amaan Zanzibar. Mimi nataka pweza ya he, hodi hodi Zanzibar.